Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa sipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta taji lao la 28 ndani ya upande wa ligi kuu ya Tanzania bara. Nafahamu kwamba Yanga wapo juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa na alama zao 64, tofauti ya alama 13 ambazo anamwacha mpinzani wake Simba Sport Club ambaye anashika nafasi ya pili. Tayari Yanga washakata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano makubwa barani Afrika. Hapa nazungumzia klabu bingwa barani Afrika. Hivyo wanasubiri tu ligi kuu iweze kumalizika waweze kuangalia taratibu nyingine, huku Yanga wanakuambia kwamba msimu huu jambo ambalo tayari wameshaweza kufanikiwa ni kuweza kupata nafasi ya kuweza kuingia klabu bingwa, pia kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo wanasubiri tu kupata alama tatu muhimu ili kuweza kutangaza ubingwa. Na kingine wanakuambia kwamba wanahitaji kumaliza msimu huu pasipo na kuweza kufungwa na timu yoyote. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga kuna wachezaji ambao wanaondoka, yani kuna wengine ambao wanatemwa, wengine ambao wanauzwa na kuna wengine ambao wanaingia kama usajili mpya. Sasa mimi nimekusogezea orodha ya wachezaji ambao watakavyopishana, yani namna ambavyo wachezaji wapya kila mmoja. Unaambiwa miongoni mwa wachezaji ambao tayari wameshaweza kuondoka ni Saido Ntibazonkiza, huku nafasi yake ikiweza kuchukuliwa hapa nazungumzia na BM3 Bernard Morrison atakuja kuchukua nafasi ya Saido Ntibazonkiza ambaye Saido ushaona tayari ashaweza kupewa na barua ya kuweza kabisa kuondoka Yanga. Huku mwingine ambaye anaingia Yanga ni Steven Kia Aziz. Steven Kia Aziz anakuja kuchukua nafasi ya Yacouba Songne. Yacouba Songne unafahamu kwamba alikuwa na wakati sio mzuri, majeraha amekuwa akiendelea kuweza kumsumbua ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hivyo ingizo jipya Steven Kia Aziz anakuja kuchukua nafasi ya Yacouba Songne, huku nafasi ya Fiston Kalala Mayele anakuja kuchukua si mwingine, huyu ni Kambole, anaitwa Lazarus Kambole, ni mchezaji ambaye ametoka Kaizer Chiefs. Unafahamu kwamba Mayele anatakiwa na klabu ya Berkane na unaambiwa Berkane wameweza kutuma ofa nono, hivyo Yanga kuiacha inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo watapishana kati ya Kambole na Mayele. Mayele akiweza kuondoka anakuja Kambole, huku nafasi ya Jizito Kapel Moloko inachukuliwa na Tuisila Kisinda. Unafahamu Kisinda yuko pale nchini Berkane, hivyo anarudi Tanzania na anarudi kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo nafasi yake itaweza atachukua nafasi kutoka kwa Jezi Ducapel Moloko ambaye amekuwa kidogo na yeye wakati sio mzuri ndani ya kikosi cha Yanga. Huku nafasi ya hapa nazungumzia, huyu ni mchezaji mpya mwingine anakuja Yanga, anaitwa Gabadinho Muhando kutoka kule nchini South Africa, naye alikuwa akipiga katika klabu ya Orlando Pirates, anakuja kuchukua nafasi ya usi mwingine mzee wa kuwajaza Elitieli Makambo, ambaye Makambo umeona wakati sio mzuri ndani ya kikosi cha Yanga, ukiweza Shuhudia hapa na pale amekuwa akikosa nafasi chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi. Kwa hiyo orodha ya wachezaji 6 wapya ambao Yanga imeweza kuwaainisha majina yao ni pamoja na kama nilivyokuambia Morrison, Steven Aziz, kuna Kambole, kuna Tuisila Kisinda na Gabadinho Muwando. Wanaoondoka Yanga ni pamoja na Saido Ntibazonkiza, Yacouba Songne, Fiston Kalala Mayele, wanazungumzia Jezi Ducapel Moloko pamoja na Makambo. Kwa hiyo hii ndio orodha kamili. Unadhani Yanga kuna sehemu wamefeli kwenye usajili wao na kuna wachezaji ambao wanaoondoka? Je, walistahili kuendelea kubaki? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.